Bwana, mambo vipi?
Poa.
Unyama ni mwingi.
Kweli kabisa. Kama kawa.
Tupe michapo mwingi hapo mwanetu.
Na namshukuru Mungu hapa tunapambana mwanangu.
Au sio? Kuna tetesi kwamba stendi ya Mwenge imegoma kabisa kufunguliwa. Unafikiri nini tatizo?
Hawajaamua tu kwa sababu wanataka magari mapya, yaani wanataka magari mapya. Sasa unajua uchumi wetu sasa hivi hamna gari, hamna tajiri ananunua gari sasa hivi. Ndio maana magari kwa sababu yanahitajika magari mapya ambayo yanaweza kuingia huko basi.
Unataka kuniambia stendi ya Mwenge haijafunguliwa kwa sababu magari mapya hamna?
Hawanunui matajiri, hawanunui. Kuta hawana hela.
Kwa hiyo unataka kuniambia Mwenge pale gari ambazo zipo pale ni mpya zote?
Ni mpya zote, ni mpya zote. Yaani hamna gari ambayo ya zamani, yote ni mpya.
Unafikiri ni kweli ambacho nakizungumza?
Eh. Kweli.
Kwa hiyo unaishauri nini serikali kwa msimu huu kwamba wanahitaji magari mapya ndio stendi izinduliwe? Izindue stendi, wanahitaji magari mapya. Unaishauri nini serikali?
No comment.
Ongea chochote, usiseme no comment. Unajua wewe ni Mtanzania afu ni mwananchi na ni mfanyabiashara pia ya Mwenge hapa. Unaweza ukasema chochote.
Kaka, siongei. Siongei.
Bwana, kama kawaida mwana amegoma kusema chochote. Huyu ni kenge tu kama kenge wengine.
Sisemi.
Kenge kama kenge wengine tu. Afu tuko live na hatukuogopi wala nini.